Mimi naitwa Mwalimu Vosta Mgina, ni afisa elimu wa sekondari manispaa ya Ubungo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa ITEL kwa msaada ambao wameutoa kwenye shule yetu ya msingi National Housing. Tumeshuhudia hapa wameweza kutoa vifaa mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi ambavyo vitaweza kusaidia kuboresha ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi. Lakini tumeshuhudia wametoa vifaa vya michezo. Kama tunavyofahamu kwenye mtaala wetu, michezo ni sehemu ya masomo na watoto katika siku zao za wiki wanapaswa kufanya shughuli za michezo. Kwa hiyo jambo hilo liweze kufanikiwa, tunahitaji vifaa vya michezo na tunashukuru sana wameweza kutoa mipira ambayo itatumika kwa shughuli za michezo. Lakini pia wameweza kutupatia vitabu, lakini kutupatia stendi kwa ajili ya kutunza vitabu kwenye chumba maalum cha maktaba cha shule. Na jambo hili pia ni muhimu sana katika ustawi na kukuza ufaulu wa shule zetu. Tunafahamu kwamba watoto wetu wanafanya vizuri pale wanapokuwa na utamaduni wa kujisomea. Mazingira bora ya maktaba zetu yanapoboreshwa yanavutia wanafunzi wetu kwenda maktaba kuweza kujisomea na hatimaye kuweza kupandisha ufaulu. Kwa hivyo niwashukuru sana wenzetu wa ITEL. Hiki walichotoa ni kutoka faida kiasi wanachopata, wamerudisha kiasi kwa jamii, na kupitia shule hii wameweza kurejesha faida ambayo wamepata kwa jamii na wanafunzi wetu wameweza kunufaika. Niendelee kuwaomba wao waendelee kufanya hivi kwa shule hii, lakini pia kwa shule zingine za manispaa ya Ubungo. Lakini kupitia hii tuwaombe pia wadau wengine basi waige mfano huu ambao umekuwa mzuri sana, na wao waweze kurudisha faida kidogo wanaopata kwa jamii na hasa kwenye shule zetu za manispaa ya Ubungo.
Naitwa Fernando Wole, ni meneja mahusiano wa kampuni ya simu za mkononi ya ITEL. Leo tumefika shule ya msingi Ubungo National Housing kwa ajili ya kutoa vifaa vya kimasomo kuwasaidia wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia zenye kipato cha chini sana. Kwa hiyo tumeleta mabegi ya shule, madaftari, kalamu pamoja na mipira kwa ajili ya michezo. Vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 2. Tumerudia tena kwa mara ya pili kwa sababu mara ya kwanza tulishaleta vitabu pamoja na shelfu za kuhifadhia vitabu ambavyo vyote kwa ujumla vilikuwa na thamani ya milioni 4. Kwa hiyo tumerudi tena kuweza kumalizia kupunguza zaidi changamoto zilizopo hapa shuleni kwa sababu tulipata taarifa na uongozi wa shule kwamba kuna changamoto bado wanaendelea kuzipata, na ndio maana tukaja kwa mara nyingine. Kwa hiyo kuja kwa mara ya pili imekuwa ni kwa sababu tu ya kuja kupunguza changamoto zile ambazo tulikuja kupunguza awali. Kwa hiyo ndio maana leo hii tumeweza kuja kwa mara nyingine.
Ninaitwa Mwalimu Andrew David Moyo, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Ubungo National Housing. Tunashukuru sana hawa kampuni ya ITEL kwa kutuletea msaada huu ambao unawanufaisha watoto kwa ajili ya taaluma na michezo. Tunawashukuru kwa namna mbalimbali wanavyosaidia shule hii. Wanasaidia kuimarisha taaluma, wanasaidia kuimarisha uwezo wa watoto kufikiri kupitia michezo. Na shule hii ina changamoto mbalimbali, pamoja na kutatua hizi changamoto zilizotajwa hapo, mojawapo ni mambo ya sayansi na teknolojia kuwa na vifaa vya tehama. Angalau tungepata vishikwambi kidogo vichache kwa ajili ya walimu kufundishia wanafunzi kulingana na sera ya elimu inavyoeleza kwa kipindi hiki. Tunashukuru kama mtatusaidia vifaa hivyo na kuimarisha maktaba yetu ambayo tulishaianzisha kupitia vitabu vya ITEL tulivyoletewa mwanzo, ili iweze kuwa na meza za kusomea, ili iweze kuwa na hadhi nzuri na ubora zaidi kama ilivyo sasa hivi kuliko ilivyo sasa hivi. Tunashukuru sana, muendelee kutusaidia kwa ajili ya kuimarisha taaluma kwenye shule yetu.